Kibibilia kuna aina tatu ya ndoa. Nataka nizungumze kidogo kwa uchache hapo, alafu tumalizie mambo yetu hapa. Unajua kama ukitaka kuoa, amua mara moja, sababu kuoa ni mara moja. Ukaenda kuokota okota tu, baadaye unaanza kujuta. Hicho ndio ambacho kanisa inapiga vita. Lakini mpaka hapa sasa hivi naona ya kwamba hawa wenzangu wawili naona walichagua vizuri tu. Amina, eh? Hatua ya kwanza, ndoa ya kwanza ambayo Biblia inaizungumzia sana ni ndoa ya wahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndoa ya wahuni ni ndoa ambayo watu wawili wanakubaliana, wanachukuana, wanaondoka, wanaenda na wanaanza mambo yao huko. Wazazi hawafahamu. Baba hajui, mama hajui. Baba alichukua mwanaye na mtuma shule, nenda kamalize, kasome. Anapata habari tu ya kwamba tayari huko ambao binti yako alienda tayari mjamzito, tayari anaishi na mwanaume. Kwa wao wawili wamekubaliana, wanasema ya kwamba hii nini? Ndoa. Lakini machoni kwake Mungu hii ni ndoa ya wahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na aina ya mwanaume wa aina hii ni mwizi, kama wezi wengine wote hawa ambao huwa wanatumalizia bata mitaani huko. Hata yeye hivyo hivyo ni mwizi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ndoa nyingine inayozungumziwa, ni ndoa inayofungishwa na wazazi. Hii ndoa ndio pekee ambayo imo ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndoa ambayo mzazi wa binti anapokea mahali, alafu anachukua binti yake, anakuchukua kijana, anakukabidhi binti yake. Hii ndio ndoa pekee ambayo imo ndani ya Biblia. Na ndoa hii ndio ndoa pekee ambayo Mungu anaiheshimu. Ni ndoa ambayo wazazi wanafungisha ndoa. Biblia haisemi ya kwamba wachungaji wafungishe ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu hakipo. Anayefungisha ndoa ni mzazi. Sababu sitataka niende mbali zaidi, ningesema zaidi. Mzazi pekee ndio ambaye ukipeleka mahali yako, kama anakuchunguza, anakubali, huyo mzazi awe mlevi, awe mchawi, awe mfupi, awe mrefu, maskini, kama anakukubali, anachukua binti yake na anakukabidhi. Ujue ya kwamba ile ndoa ni hapa duniani hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkishamaliza huko kwenye familia, kwa baba na mama na wengine huko, ndio sasa mnakuja kanisani. Mnakuja kanisani, na sisi mkishafika kanisani kwetu tutakuuliza vizuri sana. Je, umepitia kwa wazee? Umepitia kwa wazazi? Kama mzazi anatuambia kwamba amekwisha maliza kila kitu tayari, na sisi tunashangilia, tunaomba pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa hii ndio ndoa ambayo inaitwa ndoa mfano wa Kristo. Ndoa mfano wa Kristo. Na ndoa ya tatu Biblia inasema ni ndoa ya Kristo na kanisa. Basi. Amina.
Amina.
Habari hii ambayo watu wanaozungumzia ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo si hiyo ambayo mnavaa shenga na mnaenda mnarukaruka, anameremeta anameremeta. Ile sio ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo ni ndoa ile siku bwana harusi atakuja kuchukua nini? Kanisa lake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ambayo nini hamfahamu ni ndoa baraka kutoka kwa nani? Kwa wazazi. Na ndio kwa maana nataka nikwambie ya kwamba sisi tunatangaza kile ambacho wazazi tayari wamekwisha bariki. Biblia ukianzia mwanzo hadi mwisho, kuna ndoa moja tu, ni wazazi ndio huwa wanabariki, wanafungisha ndoa ndani ya Biblia. Nitasoma andiko moja tu sababu sitaki nichoshe watu. Kwa kawaida watu wengi huwa wanapenda, akitaka kwenda kuoa ni lazima achukue pete kwa ajili ya kwenda kumvisha mwenzie. Ni vizuri, ni alama nzuri. Lakini mara nyingi nataka nikwambie wapendwa, ni kwamba ibada hii ya kuvishana pete mnaweza kwenda kuifanya baadaye. Msilione maajabu kidogo hapa nisikwambie mwenzio akuvishe pete. Kwa sababu tunafahamu ya kwamba ndoa si pete. Hapana. Ndoa si pete. Sababu tumeona wengi anaenda gesti, anavua pete kwenye kidole, anaweka mfukoni. Anaingia gesti, anamaliza mambo yake, anatoka, anachukua pete tena anafanya nini? Anavaa. Kama pete hii ingekuwa ndio ndoa, pete ingemwambia ya kwamba hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana habari kuhusu pete ni mambo ya watu ambao sababu ya kuiga iga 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 mambo ya wazungu na vinginevyo huko. Lakini pete kwa wale walio wa Mungu, pete inakaa moyoni, ndani ya mtu. Ndio pete ya kweli ipo ndani moyoni mwake mwenyewe. Kwa sababu hata kama akae sehemu gani, hata kama hivi siku hizi kuna hawa ambao tunazungumzia, msichana anaweza akachokozwa na barabarani, utani wa hapa na pale, kama yule pete yake inakaa moyoni, pete itamkumbusha na kumwambia kwamba hapana, wewe ni nani? Wewe una pete ndani. Hawezi kufanya uhuni, ujinga, kwa sababu tayari ana pete ndani. Lakini tumeona wengi ambao wamevishwa pete vidoleni, lakini ni vituko juu ya vituko. Kwa maana hii, amina, eh? Sisi hatukatae habari kuhusu pete. Hii ni makubaliano ya binti na mwenzie. Wanaweza wakafurahi sababu wanapendana sana. Na unajua siku hizi pete ni fashion, eh? Utamjua je kama kaolewa? Lazima avae. Amen.
Amina.
Kwa maana hii sijakwambia pete yako utupe, ha? Vaa, weka kidoleni, lakini ujue pete huwa inakaa wapi? Ndani. Nisome andiko moja. Ebrania 13 mstari wa 4. Hii habari ya kusema ya kwamba Mungu naomba unipe mke, Mungu naomba baba niletee mke. Mimi sijui rafiki yangu, mtajua jina lake baadaye. Mimi sijui kama ni Mungu ndio ambaye amemletea huyu mke. Sijue sijue mama Mungu naye amekuletea, sifahamu kwanza. Amina. Sababu kesi hii ndugu zangu ya kumsingizia Mungu mengine ipo. Kulikuwa siku ambayo Mungu alijikuta yuko ndani ya kesi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.